Kwenye sekta ya elimu, mtazamaji, ni kuwa walimu wakuu wa shule ya msingi ama za msingi na za upili wametahadharishwa dhidi ya kuongeza karo ama kuanzisha matozo ambayo hayaidhinishwi na serikali. Katibu wa elimu ya msingi Belio Kipsang, hata hivyo, ametoa wito kwa wazazi kuwapeleka wana wao shuleni licha changamoto za kifedha. Kipsang pia alithibitisha usambazaji wa fedha kwa shule zote ili kuwawezesha walimu wakuu kulipa madeni kwa ajili ya usimamizi bora wa shule.
Kufikia Ijumaa jioni wiki iliyopita, asilimia 70 ya wanafunzi humu nchini walikuwa wamejiunga na shule za upili jinsi serikali ilivyoagiza. Hata hivyo, katika eneo la Pwani idadi hii imepungua hadi asilimia 56 na kumlazimu katibu wa elimu ya msingi Belio Kipsang kufanya ziara ya siku 2 kuchunguza suala hilo katika kaunti za Kwale na Mombasa.
There is no reason why any parent should not take their children to school because our day schools are free. And that is what we are going to enforce. And our colleagues at the Ministry of Interior, and the commissioner is here, he will say that, is that in this mop-up, anybody who will be found keeping children at home, then the Children's Act, the Basic Education Act is very clear on the consequences of not taking a child to school.
Hapa ndipo Kipsang alitoa onyo kali kwa walimu wakuu dhidi ya kuongeza karo za shule kupitia ada ambazo zinawazuia wazazi kupeleka wana wao shuleni.
They have to live within the framework of government guidelines as pertains to any payments, mainly in secondary schools where we have 53,000 for national schools and 45,000 for the other categories of schools. We have to stick to that.
Belio alitaja vitendo kama hivyo kama kinyume cha sheria, akiongeza kwamba serikali tayari imesambaza mgao wa fedha kwa shule zote humo nchini. Na akitoa ufadhili wa masomo kwa watahiniwa wasiojimudu, Kipsang aliwahimiza wazazi kuwapeleka watoto wao shuleni licha ya kutoshindwa kugharamia sare na bidhaa zinazohitajika shuleni.
We have requested our head teachers that we give space to these children as they report, then they will sort out themselves on uniform. But uniform should not be a reason why a child should not be in school.
Serikali imeongeza mgao wa fedha kwa shule kufadhili upanuzi wa shule mpya iliyofunguliwa hivi majuzi ya Mama Ngina kabla ya uzinduzi wake mwezi ujao.
Rather than build so many other new schools, we can double this school and that will take another 1,000 to 2,000 students. There is no reason why this school should not be having 3,000 kids.
Juni Karisa Mbele kutoka kaunti ya Mombasa.